Babu.
Niambie mzukulu wangu.
Ah.
Malaba za school konga huko.
Hii babu, kumbe unajua Kiingereza.
Yeah.
Kiingereza hicho hii, mimi nikajua labda unajua miti shamba tu unajua.
Mibaka kichina tumchiko wanjo.
Hii. Hii babu nyala ongea ongea.
Manake unasoma darasa la ngapi?
Ah. La nne yani mimi babu, yani hapa mpo kwenye darasa ngapi? Mimi nasoma la nne, yani kila siku, kila mwaka mimi narudi nyuma.
Kaa chini, hapa ndo mwisho wa matatizo, huwezi kurudi nyuma tena. Ushafika kwa babu maskul maskonga.
Kwa sababu mimi nakaaje, angalia angalia wadudu afu kuna mijani humu, mimi nakaaje sasa nikichafuka mwalimu atanichapa.
Ukitaka mafanikio unatakiwa ukae sehemu yoyote. Ukitaka mafanikio. Ambaruti mafanikio kapata kirahisi rahisi. Unamjua Ambaruti we? Nyi watoto hamjui masuala ya Google kule XXN, hamuelewi chochote nyi.
Basi babu mwenzako mimi nina shida, yani nina shida kibao hapa nilipo. Shuleni mimi kila siku ya Mungu mimi nakuwa mtu wa mwisho, mimi nakuwa mtu wa mwisho katika watoto 300 sijui na ngapi. Haya, mwalimu ananichapaga bila sababu tu, eti bila sababu tu sijaandika, sijajaza majibu, ananichapa tu ananichapa. Haya, swala lingine eti nyumbani eti mimi mamangu eti ananipa 200 wakati wenzangu wote shuleni wanakuja na 500 500.
Hapa ndo mwisho wa matatizo. Shuleni unakuwaga wangapi baba?
Nimekwambia babu mimi nakuaga wa mwisho kila siku. Alafu sasa nataka unifanyie mambo kila siku mama awe ananiwekea vipolo. Maana kila nikirudi eti nakuta vipolo hamna. Alafu mimi mwenzako mimi ugali hata sipendagi. Mimi napenda vipolo vya ubwabwa alafu ananiwekea nani? Vipolo wote wanamaliza hao.
Wewe unajifanya simba unataka vipolo, si ndio? Hilo limeisha. Kuanzia leo mamako shule atakupa 3,000 3,000 na shuleni mwalimu wa kuchapi.
Hii! Hii babu kweli, babu kweli.
Shika. Shika. Shika.
Babu hii, babu hili si pembe la ng'ombe, hili pembe la ng'ombe.
Alifichiki, alifichiki.
Pembe la ng'ombe.
Cheza kidogo, cheza kidogo.
Hii afu limepinda mgongo.
Sasa nisikilize, kuanzia wiki ijayo mamako atakupa 1000 moja. Sema kuanzia kesho ukienda shule.
Ah, babu unabadilisha, unabadilisha, umesema 3,000 3,000, 1000 mimi sitaki.
Nisikilize. Ataanza kukupa, nisikilize basi. Kuanzia wiki ijayo ataanza kukupa 3,000 3,000 mama yako. Sema wiki yote atakupa 200 200. Na ukitaka mafanikio hizo 200 anazokupa mama yako kwa kila siku, unazileta hapa.
Hii. Kwa afu nikishazileta hapo.
Ndio wiki ijayo dawa sasa zinaanza kufanya kazi. Unapoweka hapa zile hela zinazalisha. Zikizalisha zinaenda kwa mama yako kiuchawi.
Ah, mganga bwana, babu bwana, hamna bwana. Mimi nikajua hizo hapo zinakuja kwangu zote, sasa ziende kwa mama yangu, ah, mimi sitaki bwana.
Basi sikia. Tutajua tunafanyaje hilo swala, tunalifix vipi.
Ehe, nimekumbuka. Yaani katika yote hata usiponisaidia mimi naona sawa. Tu ila nisaidie hili moja tu.
Hapa ndo mwisho wa shida. Hata ukitaka 10 mimi nakusaidia.
Ah, 10 kila siku ndio nitakuwa nakuja sasa. Kwa sasa hivi ninalo moja.
Namuona mwalimu wako hapo. Huwezi kumuona masuala ya kichawi mpaka tukupake pake dawa. Si somo lake English?
Du! Kono lako linadanganya, kono lako linadanganya. Mwalimu wa darasa afundisha hata English. Anafundisha sayansi na teknolojia.
Hawa walimu zako wanafanana fanana. Wa darasa huyu yupo ofisini anakula sambusa.
Ii, mwalimu hapendi vitu vya mafuta. Hey, kwanza tuachane na hayo bwana, mimi nisaidie shida yangu.
Mbona kuambishi umsikilize mganga? Ha? Basi chukua jitibie mwenyewe. We mbwa nini?
Basi ndo nisamee, usije ukanigeuza mende.
Haya, huyu mwalimu wako wa darasa sio?
Ndo yeye.
Anakula sambusa.
Ndo yeye.
Anakula sambusa.
Anakula.
Mambo si hayo. Asema shida yako nikusaidia uondoke.
Mimi hapa mimi mwalimu kanigia umweke.
Homework unajua?
Najua homework.
Eh. Yaani kanigeti kaniambia eti kaniambia ule pale mwalimu kaniambia eti nenda kafikirie kafanya homework 10 jumlisha 10 ngapi? Ndio hivyo, kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie uambie wachawi wako kwamba wanipatie jibu.
Dogo, mbona watu walibiana biashara? Hmm? Nani kabandika bango kule tweet oni hapa tushe. Hmm?
Sasa wewe si babu wewe nisaidie usema mganga.
Babu baba yako, mimi sio babu, mimi mganga wa kienyeji. Nyanyuka ondoka.
Wa
Ondoka, nitakupiga virungu vya kichwa sasa hivi. Tutaki kuaibishana, wateja wakaja hapo tukachana gozi gozi.
naondoke na pembe la ng'ombe.
Liache chini hapo.
Sasa 10 jumlisha 10 tu.
Toka 10 jumlisha 10 nini? Wewe mbona umeshindwa umekuja hapa? Tungefanya huko mwiki kwenu. Una wazazi we? Au wazazi wako hawajasoma? Ha?
Sasa mimi nataka kwa haraka mganga.
Wewe fala nini? Kipeleke huko kidude chako.